Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara ya kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo tutatengeneza ama tutapika mlo kamili. Nimemiss sana kuwatengenezeni video za aina hii, najua na nyie ambao mnazipenda mmezimisi. Mlo kamili inakuwa tunapika full mlo. Okay? Leo tutapika maini na figo, mboga pamoja na ugali. Kwanza kama mnavyoona hapo kwenye sufuria naweka mafuta. Yakishapata moto nitaweka figo, nitaanza na figo. Hiyo ni figo ambayo nimekatakata vipande. Nitaweka figo, nitaikaanga vizuri na yale mafuta, kisha moto sio mkali sana, afu nitaweka maini, nitakaanga vizuri. Kwa hiyo nitakaanga hii figo pamoja na maini kwa pamoja. Baada hapo nitanyunyuzia chumvi. Hiyo ni spice ya kutoka MMTD nimeweka chikiliki, afu nikaweka na majani ya mvuje ambayo sio lazima, lakini inaleta ladha nzuri na harufu nzuri. Alafu nikaendelea kuvikaanga kwa pamoja, ni kila kitu kwa pamoja kuvikaanga. Alafu nikaweka hii tangawizi pamoja na kitunguu swaumu pamoja hii na hii Maggi cube moja. Nitaendelea kuvikaanga kila kitu kwa pamoja hivyo. Alafu nitafunikia, nitaacha kama ichemke yenyewe kwa muda kama dakika 3, moto ukiwa mdogo, kisha unachungulia isikauke. Baada ya hapo sasa nitaweka kitunguu maji na karoti, nikaweka na hizi pilipili ndefu, lakini nikaitoa zile mbegu za katikati nikaweka. Kama sio mpenzi wa pilipili, hutaki pilipili, hamna haja usiweke, ama unaweza kuweka tule mwendo kasi kwa ajili ya harufu wakati huu. Utavikanga kila kitu kwa pamoja. Sasa nataka nianze kupika mboga, kwa hiyo nimesogeza maini na figo upande mwingine kule, moto nimeweka sio mkali sana, iendelee kuiva yenyewe. Hapa kwenye hii frying pan nitaweka kitunguu maji, huku tunachungulia huku kwenye maini kama mnavyoona na figo. Kinachofuata nitanyunyuzia ama nitakamulia limao robo. Mboga yangu sio nyingi sana, ndio maana naona hivyo viungo siki vingi. Alafu nikaweka nyanya ambayo nimesaga, utachanganya vizuri hivyo. Nikaweka na nyanya ya pakti, utaendelea kuchanganya vizuri huku vitunguu vinaendelea kujikaanga. Utaacha endelee kuchemka. Alafu kwenye vitunguu kama mnavyoona hapo, vitunguu vingine vimeshaanza kuwa kupata ile rangi ya brown, nitaweka hoho. Nimekanga tu hoho hapo, nimeweka za hoho za nyekundu pamoja na hizo za njano. Nikaweka haya marage, yale marage marefu nikakatakata vidogodogo, nikaweka pamoja na pilipili, nikakamulia na limao, nikaweka na chumvi. Ni chumvi ile herbal salt ambayo inakuwa ina viungo, lakini unaweza ukaweka chumvi ya kawaida labda na ukaweka na viungo unavyopendelea. Nakanga tu kwa juu juu, sitaki vive sana, vikishalainika tu inakuwa iko tayari kwangu. Nakuja huku kuchungulia sasa hii roast yetu ya maini na figo, nikaiwekea nayo hoho, vilikuwa vimebaki kule, nikavikatakata cubes, nikaweka hoho hapa mwishoni. Kama mnavyoona hapo, mboga iko tayari. Sasa nimesonga na ugali, nikapakua ugali pamoja na maini na figo pamoja na hizo mboga mboga hapo. Asanteni sana kwa kuangalia, tutaonana tena siku nyingine. Bye bye.